Lake moja. Nafika njiani tu na taharuki kwenye mitandao. Oh, umemfukuza kocha. Kama si watu tunaojulikana sisi kaka. Oh, umemfukuza kocha. Haya umemfukuza kwa lipi? Yaani nashindwa hata kuwajibu kwamba hapa ni wajibu jibu vipi? Kwa sababu ukiangalia hata yule kocha mwenyewe Pedro, hata mimi mwenyewe ukiniuliza kafukuzwa kwa lipi sijui. Kutoa sare, kufanya sabu, sijui kwa sababu tumeshinda goli moja dhidi ya KMC, sielewi. Yaani mpaka sasa hivi ukiniuliza sielewi. Lakini niwaombe viongozi wa Yanga wanavyofanya maamuzi, wao wanaangalia physically, wao wanajitafakari kwanza maamuzi wanaokwenda kuyafanya ni wakati gani na kwa muda gani. Kiukweli Pedro mpaka anakwenda kuondolewa, mimi naweza nikasema bado alikuwa yuko bora. Sio naelewana sijui.
Alikuwa bora.
Bado yuko bora kwa sababu hajapoteza mchezo hata mmoja. Zaidi sare ziko tano, ambazo sare tano hizi kuna mtu kapigika na sare tano. Toto la Mudi, kwani Toto la Mudi lina sare ngapi? Lina sare karibu sita na bado limepoteza mchezo. Mimi mwenyewe nilikuwa najua katika kuondoka makocha wawili hawa, si bado huyu nilikuwa najua anakwenda kumaliza msimu huu, anayekwenda kuondolewa yule kocha wao yule anaitwa nani yule nani anaitwa nani? Anaitwa Bakari, yule Bakari yule. Mimi nilikuwa najua yule anaondoka. Lakini anakuambia unayemzania sio unayemzania ndiye. Sasa mimi jana ile taharuki kiukweli hata mimi mwenyewe nimeenda kulala kinyonge kweli kweli. Sasa viongozi wa Yanga kuna msemo mmoja anakuambia miruzi mingi mpoteza mbwa. Hizi kelele za mashabiki hawa. Unajua sio kila shabiki anayepiga kelele ukajua ni mwanachama ama ana mapenzi kweli ya klabu.
Wewe unapinga.
Mimi napinga na kataa kata kata. Ngoja kwanza nikwambie. Unakwenda ngoja kwanza, ngoja.
Wewe unapinga Pedro kuondoka Young Africans.
Unajua unavyokwenda kumfukuza kocha, angalia kwanza nyakati unazomfukuza, angalia sasa hivi imebakia michezo 10. Sasa unakwenda kumleta kocha mwingine, anakuja na mfumo mwingine mpya. Kipindi hicho kuna mtu anautaka ubingwa ama kuna watu wanautaka ubingwa. Ukimwangalia Toto la Mudi lipo hapa nafasi sio ya pili ya tatu, Azam yuko nafasi sio ya pili ya tatu, yule nani yule Singida yuko nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani kwamba unavyomfukuza kocha, angalia nyakati. Mimi najua viongozi wa Yanga wanasikiliza sana kelele za mashabiki kwa sababu hizi kelele zilianza kusikika tangia anatolewa Buba pale. Sasa unavyokwenda kwanza hakuna kitu kilichoniuma kama jana. Mashabiki hawa wa Yanga hawa hakuna.
Nini kilikuuma?
Ehe, kwa sababu wanavyofanya kocha sabu, maana pale salitolewa Yao Kouassi kaingizwa Buba. Si ndio pale kelele zikaanza kusikika. Oh, kwa nini katolewa? Kwa nini katolewa? Sasa mimi najiuliza kama rais wa keke wote Tanzania, hivi Buba ni mchezaji wa nani? Tumemkopa Azamu, tumemkopa Singida, tumemkopa Mbeya City, tumemkopa wapi? Mchezaji wa nani? Amesajiliwa na nani? Sina viongozi hawa. Mpaka kiongoza na kwenda kumsajili mchezaji kajiridhisha kama ni mchezaji bora. Na ukimwangalia Yao Kouassi kwa dakika zile ilikuwa inaruhusiwa kweli kutolewa, kwa sababu Yao Kouassi kacheza dakika ngapi? Kacheza dakika 70 na tunaangalia mpaka anakwenda kutolewa dakika 70 na Yanga alikuwa anaongoza goli ngapi? Ngoma nyau nyau. Sasa anakwenda kuingia Buba ndani ya dakika 6 tunapata goli. Amempunguza beki namba 2 kwa sababu ile namba iliyotolewa Yao Kouassi, mbona hata Duke Abuya anakabaga vizuri tu pale. Kulikuwa kuna ubaya gani sasa? Kwa sababu bwana Ngwala, nikwambie kwenye mpira miguu wanakwambia mchezaji anaweza kawa mzuri lakini katika mechi hiyo asiwe nyota kimagoli. Alafu kuna mchezaji anaweza kawa sio mzuri lakini akawa nyota kimchezo. Sasa jana nyota mchezo wa jana ilikuwa ya Buba. Sasa unavyokwenda kumkataa Buba, ni mchezaji wa nani? Sasa mimi sasa nilichokiangalia jana baada ya clip, walioongea jana na waliokuwa wanamzomea jana Buba, wengi sana ni mashabiki waliochipukia kipindi hiki. Huo ndio ukweli. Lakini wale wa Yanga ile ya nani alikuwaga kocha nani alikuwaga kiongozi gani? Kakaangu Msolwa, wengi jana sijawasikia hao waliochipuka kipindi hiki. Sasa hao ukiwaangalia walioongea kipindi hiki, hawa sio mashabiki na sio wanachama, bali wamejaa uchawa. Unajua katika mpira miguu au kwenye vilabu, ni sio shida, huo ndio ukweli. Ngoja.
Wewe unapingana na uongozi.
Uongozi unaweza kaa sahihi, lakini unaangalia muda gani waliomtoa kocha. Haya, wewe nikikuuliza, hata injinia mimi namuuliza, aniambie kocha yule mapungufu yake ni nini? Kupata goli moja na KMC ama la? Kwa sababu wanakuambia wao goli la Chama lipi?
Au goli la Chama. Yaani lile goli lile.
Ngoja. Kama kumfukuza kocha, basi tungemfukuza Zanzibar kule kwenye michuano ya mapinduzi ya nini ya muungano. Kule ndio tulikuwa tumgudue kocha kule. Yaani angemfukuza kule, hata mimi mwenyewe ningetoa sababu kwamba bwana, haiwezekani tufungwe na watoto wa Mudi ambao ni wanacheza pila kombolela, pila gimbi. Kwa hiyo kwa tunataka tumgudue. Au ilitakuwa tumfukuze kwenye mechi tuliotoa sare Meja Isamuhyo. Kwani Meja Isamuhyo mpaka zile dakika 7 Tumetoka goli ngapi sisi? Chuma mbili, mpaka tukasema Mungu wangu, tunakwenda kuweka wapi sura zetu sisi? Ndani ya dakika 7 watu shakula chuma mbili. Pedro huyu huyu ndo aliofanya akafanya rotation, watu wanakwenda section chamber, anakaa vizuri na benchi la ufundi pamoja na wachezaji, zinapangushwa zote, tukawacha watoto wa muda analia kule. Sasa wewe ukiniambia oh, goli lenyewe moja dhidi ya timu iliyojifia, maana KMC mama mwenye nyumba ni timu iliyojifia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Oh, umepata kigoli kimoja. Ah, hilo toto la Mudi wanaolisifia lina ubora, yeye kashinda goli ngapi dhidi ya JKT Tanzania? Si goli kimoja hicho hicho. Kwa hiyo kuna kipindi fikia hata viongozi wa Yanga wanavyofanya maamuzi, kweli ni maamuzi magumu, lakini unaangalia nyakati gani? Kwa sababu kocha unavyomleta leo hii bado mechi 9. Nakumbuka sasa hivi ujue la salama hii ujue. Unaweza ukamleta kocha mwingine akaja na mfumo mwingine. Akija na mfumo mwingine mpaka wachezaji anakuja kukaa sawa, mwanangu mnakuja kutamaki mwanangu mtoto wa Mudi huyu hapa mwanangu. Mnakwenda ku
Lakini Moli ndo anaendelea mpaka mwisho wa msimu.
Na ndo hilo ndo jambo la msingi.
Endelea Moli.
Viongozi wa Yanga kwanza kwa ile waliofanya ile kumuondoa yule Pedro, kwanza yule Morel amekuja kwa, lakini kama kweli atabakia Morel, kama atakwenda kulikava Morel watakuwa sahihi, lakini sio kumleta kocha mwingine kwa kipindi hiki.
Hawaleti kocha.
Hapo sawa, hapo tutakubaliana na uongozi, lakini kama ataamua kumleta kocha mwingine kwa kipindi hiki, zimebakia mechi 9, kaka tunakuja kutafutana hapa.
Wewe MZEE wa UTOPOLO, kiufupi ulitamani Pedro endelee kuwepo Yanga Africa.
Yes, mimi nilitaka katika michezo hii 9 kilichokuwa kinatakiwa ni kukaa benchi la ufundi na wachezaji kwamba jamani, katika michezo hii 9 iliyobakia man to man, afe munu afe mang'ati, tuhakikishe tunachukua pointi 3 tunatia kibindoni. Tunautetea ubingwa kwanza, wakati tunajiandaa na ligi ya mabingwa au na msimu mpya, ndo unamleta kocha mwingine. Huyu kocha mwingine utakayemleta huyu ndo anakuja kufanya pendekezo, nani atoke, yani kunazungumza kwa wachezaji, nani atoke na nani abaki. Hilo ndio jambo sahihi, kwa sababu sio ni ubaya, kwa sababu kutoa sare michezo mitano kuna jitu limepigika hapa, limegongwa. Sasa leo hii unakwenda kumfukuza Pedro. Leo ukiniuliza kigoli kimoja, kigoli kimoja. Sasa je, tungetoa sare? Ukitaka ujue goli moja kubwa muulize mtoto wa Mudi mnamo tarehe 3 ametoka na bweka pale nani pale Meja Samuyo.
Wanasema Simba ndo kamfukuzisha yule kocha.
Hakuna.
Mechi za Simba zile mbili.
Zipi?
Kwanza Muungano finali. Kwa nini afungwe na Simba?
Sasa ngoja. Basi itakuwa mtimue Zanzibar kule, sio kwenye mechi hii. Sasa haiwezekani mtu kakupiga leo unaenda kushtaki kesho kutwa. Hata leo sheria inasema mtu akikutukana au akikupiga leo leo unaenda karipoti kituo cha polisi. Kwa hiyo sasa kama ni kweli mtoto wa Mudi amemfukuzisha Pedro kwenye mechi ya Zanzibar tulopoteza nani muungano kule. Kule kule ndio kwa guduliwe. Unakuja sasa ukiniambia kwanza ngoja.
Unajua Simba mkutana mara ngapi?
Ngoja ngoja mara tatu tumekutana mara tatu. Ehe, mara tatu.
Ameshinda Simba ngapi?
Hajashinda mchezo, ameshinda kikombe kile cha nani cha muungano tu.
Ameshinda mara moja.
Tunakwenda kitakwimu.
Ameshinda
Ngoja, ameshinda mara moja kwenye kombe la muungano, tunakwenda kwenye kitakwimu.
mara moja.
Toto la Mudi kwenye mechi tukiwa sisi wenyeji. Mechi iliyochezeka kwenye gereza la Guantanamo, yani Zanzibar kule New Amani Zanzibar. Mechi ile nikiwa mimi mwenyeji, tumetoka nyau nyau 0-0 kule. Sijui unaelewana sijui. Tumekuja kae mwenyeji, Meja Samuyo, tumetota 2-2 akiwa yeye mwenyeji. Sasa kitakwimu za kimpira miguu, tena ingekuwa kafu mimi mpaka sasa hivi mimi bingwa. Kwa sababu takwimu zinasema huyu uliotoa naye sare, tunaangalia nani alikuwa mwenyeji na wewe mwenyeji umeruhusu goli ngapi. Mtoto la Mudi mnamo tarehe 3 karuhusu goli nyingi kwake. Kwa hiyo kitakwimu na za kimpira miguu, ina maana mimi siku ile nimetoka na goli 3 kwa sababu mtoto wa Mudi karuhusu goli nyingi nyumbani kwake.